Kadhaa nyuma tunamuona comedian Kicheche alienda CONGO na tunaona alipokelewa vizuri sana. The same pia bosi wako Clam Vevo pia alienda CONGO, pia alipokelewa vizuri. Lakini tunakuja kuona feedback zimekuwa tofauti kwa sababu tunamuona Kicheche baada ya kurudi ni kama hivi amepotea kabisa katika game. Lakini tunamuona huyu Vevo baada ya kurudi ndo maendeleo yamezidi, tunaona amenunua Range, amenunua nini. Hii tofauti yake ni nini kati ya watu wawili? Kwa nini wote wameenda sehemu moja na tunaona wote mapokezi yalikuwa ni makubwa, lakini after kurudi huyu mwingine ameporomoka kabisa, afu huyu mwingine anazidi kwenda juu? Hii hawa watu wawili hapa katikati yao tofauti yao ni nini? Kwa nini mmoja apande mwingine ashuke?
Labda tu niseme sio mmoja apande mmoja ashuke. Mimi naona aliyekuwepo kila mmoja amepata anachostahili kwa sababu kila mmoja kaenda kwa muda wake, lakini hizo show za CONGO, matokeo ya show za CONGO ndio zimedhihirisha nani ni baba na nani ni mtoto. Na maana ya kwamba imedhihirisha kwamba ndugu yetu ni bado mdogo kwa Clam Vevo.
Lakini tuliona mapokezi yake pia yalikuwa ni makubwa sana. Tuliona katika social media mapokezi yalikuwa ni makubwa mno. Yaani wote kule walipokelewa vizuri sana. Yaani wote kama vile wote walikuwa ni wakubwa. Lakini baada ya kurudi kwa nini ameshuka? Au kuna kitu chochote hapo katikati kilitokea?
Usisahau kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Kwa hiyo unaweza ukawa una pua kubwa lakini makamasi huna. Umenielewa? Ni kwamba unaweza ukawa na umejaza watu, umejaza kweli, lakini kujaza kwako watu wanalipa 500 500. Una watu labda milioni 1, wale watu wanalipa 500 500, lakini mimi nina watu 500,000, hawa watu wanalipa laki laki au milioni milioni. Umeona tofauti uliokuwepo hapo? Wewe utakuwa na watu lakini watu wako wewe ni hewa, watu wa free bot. Lakini mimi nina watu wangu ambao na impact nao, yani kwamba hata kama ni 10 au 20, lakini wana impact nao kubwa.
Kwa hiyo Kicheche alikuwa ameweka watu maroboti boshen.
Sijasema hivyo. Ila
Lakini tunaona impact ya kwenda CONGO ilikuwa ni kubwa. Feedback tunakuja baada ya kuiona tunaona hamna matokeo yoyote.
ndio hivyo kama nilivyosema, ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Anaweza akawa amejaza watu lakini Mungu labda hakumjalia riziki kubwa kwa sababu au labda yeye na watu ambao walikuwa wameenda nao hawakuwa tuseme walikuwa ni low price.
Brother, twende katika story ambayo imenyoka. Huko kwenye hii game ambalo at the same time career moja. Tunamaanisha kwamba kwa mfano ukizungumzia Mkojani Gang, si ndio?
Ndio. Ndio.
Watu wake wanajuana watu wa Chini White, wanajuana watu wa Lingo, si ndio?
Yeah.
Ndio game lilivyo kwamba director, cameraman, soundman ni watu ambao tuna share siku zote, si ndio?
Yeah, tuko kwenye cycle moja ndio.
Leo hii itokee kwamba wewe hapo umeenda South Africa, itokee na msanii mwingine kutoka kwa Ronaldo ameenda South Africa, mnarudi Bongo, at the same time mnafanya kitu hicho kimoja, inatokea misunderstanding kwamba kila mtu anakuwa haelewi.
Kimoja.
Tetesi ambazo tunazosikia za chini chini eti kwamba ile crew nzima ya Kicheche ile ambao umetoka kuzungumzia hapa, wenda alienda watu kwamba mmoja anaweka 10,000, mwingine anaweka 500.
Yeah. Ndio.
Tunazungumzia crew ambayo mpaka sasa hivi wanadai ni crew ambayo imeweza kuvunjika.
Yeah.
Unataka kumaanisha kwamba ile crew ambayo aliondoka nayo Kicheche haikuwa sahihi?
Simaanishi kwamba crew haikuwa sahihi, lakini muda pia. Unajua maana muda ndo unaongeaga bana. Muda ndo unaongeaga ukweli wa kila kitu, kwa sababu niliwahi kusikia interview ya mdada mmoja hivi, simkumbuki jina, alikuwa ni msanii wa Kicheche. Niliwahi kusikia interview yake, alisema kwamba yeye halipwi. Umenielewa? Alikuwa ni msanii wa Kicheche, nilisikia interview yake. Sikumbuki ilikuwa ni media gani na anaitwa nani wa mdada, lakini aliwahi kumention kwamba halipwi. It means kama unafanya kazi na ulipwi, ina maana hakuna faida ya sehemu, hakuna faida ya kufanya, ndio maana watu waliseparate. Kwa hiyo sijui yeye alikuwa hawalipi kwa sababu gani, labda alikuwa hana hela Sijui. Alikuwa haoni, labda wale watu waliokuwa nao walikuwa hawastahili kulipwa, sijui, au walikuwa wanasintofahamu wao wenyewe binafsi, sijui. Labda naweza nikalijibu kihivyo swali lako.